Viwili. Moja, uwe na imani kwamba unachokwenda kuomba Mungu anacho na atakupa, hata kama kunapita hali ngumu kiasi gani, hata kama unakatishwa tamaa, hata kama unaona hakuna matokeo mbele ya maombi hayo, lakini uende mbele za Mungu pasipo kukata tamaa, uombe kwa imani. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukienda kwenye maombi na usiwe na imani na kile unachokiomba, uwe na uhakika hautapata kile ambacho unataka Mungu akupe. Uende kwa imani, uwe na imani, ujenge msingi wa hoja. Ndio maana yule mwanamke akajenga hoja, akasema pamoja na hayo mbwa wanakula chakula kilichotoka kwenye meza ya bwana zao. Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kwenye maombi lazima uambatanishe na imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yafanyaje, yatarajiwayo. Kwa namna nyingine ni jicho, ni jicho, ni mboni ya jicho la kutazama kile ambacho kimejificha, ambacho kwa kawaida hakionekani, lakini wewe unakiona kwamba hiki kitu kipo. Yule mwanamke aliona uponyaji ukitoka kwa Yesu ukija kwa mwanaye, hata kama wanafunzi walimkatisha tamaa, hata kama Yesu mwenyewe alikatisha tamaa, lakini bado anaona kwa ndani Yesu ana kitu cha kumpa. Bwana asifiwe.
Amina.
Mwambie jirani yako, Yesu ana kitu cha kukupa. Mwambie uwe na jicho la tatu.
Uwe na jicho la
Mwambie tena, mtikise jirani yako, uwe na jicho la tatu na uwe na neno la kuomba.
na uwe na neno la.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani ni jicho la kiroho linaloona vitu ambavyo kwa macho ya kawaida kwenye haya matunguli haya havionekani. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Haya magorori ya kwako haya, kuna vitu haivioni, lakini wewe katika jicho la rohoni unaviona. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza 18. Efeso sura ya kwanza 18. Efeso sura ya kwanza 18. Efeso sura ya kwanza 18.
Efeso sura ya kwanza mstari wa 18.
Ndiyo.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito
mjue tumaini la mwito.
wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo.
Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Swala la imani ni swala la rohoni. Tunaenda sasa hapa. Bwana asifiwe. Sio swala la mwilini, ni swala la nini? La rohoni. Mtu akiamini sio kitu cha mwilini. Maana yake unauambia mwili amini hiki ninachokiona. Mwili unaona vitu vingine vinavyoonekana. Kwa mfano sasa hii wewe unaona kwa macho yako, unamuona mchungaji hapa, lakini ndani ya mchungaji nini kilichoko? Ndipo unahitaji kupata jicho la rohoni. Yule mwanamke alikuwa na jicho la rohoni la kuona kwamba huyu Yesu anaweza kanisaidia, ana kitu cha kunipa, hata kama nakataa, ana kitu cha kunipa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapomwendea Mungu lazima uwe naamini kwamba kuna kitu Yesu anacho, na ukione hicho kitu Yesu atakupa bila kukata nini?
Tamaa.
Tamaa. Kitabu cha Marko sura 5:25. Marko sura 5:25. Marko 25, Marko 5:25.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake.
Eh. Ehe. Ehe.
Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona.
Eh. Ehe. Ehe.
Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba
Ehe.